Hakuna ila ni Mungu mmoja, so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Mpenzi msikilizaji wa kipindi maksusi kabisa cha historia za wanajumuiya, leo tupo katika jamati hii ya Lulindi sambamba kabisa na Maulana Aldino Tahir, Sheikh wa mkoa, tukiendelea kufanya vipindi hivi vya historia za wanajamati wa Kusini. Na leo tuko na ndugu yetu maksusi na Ahmad Hassan almaruf Tupege. Yeye pia ni moja kati ya wanajumuiya waliojiunga katika jamati hii, na bila shaka anayo mengi ya kutueleza kwa vile ambavyo amejiunga na jamati hii ya Ahmadiyya. Bwana Tupege, niseme karibu sana, utueleze historia yako.
Kwa jina naitwa Bwana Hamadi Hassani, ni mzaliwa wa kijiji cha Lulindi. Nimejiunga na jumuiya toka nimeanza kujiunga na jumuiya sasa hivi ni mwaka wangu wa tatu. Lakini nikirudi nyuma, jumuiya nimeanza kuitambua baada tu ya kumaliza shule ya msingi. Nikawa nimefika katika wilaya ya Masasi. Nyuma kabisa nilikuwa na mzee mmoja alikuwa manager pale benki Masasi, alikuwa anaitwa Mzee Ubwa. Ubwa alinichukua mimi kama ni kijana wake wa kuweza kukaa naye pale Masasi, wakati huo anafanya kazi pale benki, alikuwa ni manager pale. Kwa hiyo nimekaa naye yule mzee kwa muda wa mwaka mmoja, ila mazingira ambayo nimewakuta naye Ahmadiyya pale kwa kweli hadi mimi alinivutia. Nikawa siku za Ijumaa naenda nao msikitini swala tano, nafuata hivyo hivyo hivyo. Hatimaye yule mzee baada ya miaka akapata uhamisho, akahamishiwa Mweza, lakini alinilazimisha sana niondoke naye niende naye Tanga, ila kutokana na umri na majukumu mimi ilinibidi nirudi tena nyumbani. Basi nikaanza maisha yangu. Nilipofika nyumbani, nikaona haina budi sasa hivi nifuate nyayo zile zile ambazo nilikuwa naenda nazo na yule mzee. Kwa kweli ikawa nimekuja hapa, bahati mzuri nikawakuta wanajamati wenzangu, nikawa nimejiunga na jumuiya, wakanipokea vizuri. Na nikifuata historia kutokana na mazungumzo ya watu mitaani walivyokuwa wanasema, watu wengi walikuwa wanadai kwamba jamaa wa Ahmadiyya ni watu ambao si Waislamu wa sasa. Walikuwa wanasema kwanza Ahmadiyya asili yao wale huwa wanagongwa miuli. Unaona? Kitu ambacho kwa kweli mimi nilikuwa nakifikiria, baadaye nikaona ni uzushi. Unaona? Baadaye nilivyokuja kwenye jamati, jambo kama lile sikuliona. Bahati mzuri baada ya miaka miwili, mwaka wa pili yake nikapata kwenda kwenye jalasa salani. Kwa kweli nilifurahia sana na mapokezi ambayo niliyakuta kule ya mafundisho ya dini. Ni watu ambao wapo katika umoja na ushirikiano, utulivu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nipo kwenye jumuiya ya Ahmadiyya. Kwa hiyo nashukuru sana kwa umoja ambao tuko nao na ndugu zangu wa kijamati na ushirikiano ambao wananionyesha. Kwa kweli na mimi nimehamasika sasa hivi, ni moja. Mtu hawezi kunidanganya kwa kitu chochote kile, lakini ukizingatia na ukifuata mazungumzo ya nje, bali mambo mengi sana utakutana nayo mengi. Jamaa kwanza mimi hapa ninavyokuelekeza leo hii, hata kama nikizunguka mitaani watu wananichukulia tofauti. Mtu mwingine anaweza akakuita akakwambia, wewe kwani vipi wewe umepotea nini wewe? Wewe kitu gani? Kaambia nyinyi, wewe unayezungumza hujui chochote. Kama mimi ni upotevu, basi Mwenyezi Mungu ndo anajua upotevu wangu mimi.
No, lakini watu wanakuwa wanakutenga kwa njia tofauti, lakini mimi nimekubali na niwezi kwa mtu yeyote kunishawishi kwa jambo lolote eti kwamba hivi hili na hili, hilo haliwezekani upande wangu, kwa sababu nimeamini njia za haki ambazo mitume walizihitaji tuzifuate ni hizo. Mambo machache tu, kwa sababu labda ni elimu kwangu imekuwa fupi, lakini mimi maswali yangu huwa yanakuwa mafupi tu katika kuwauliza. Wanaweza nikamwambia wewe na mimi mwenye mapungufu nani? Kwa sababu utakuta mtu mwingine hata nobe msikitini kwenyewe hakujui, lakini anakuja anakuona wewe ndio umepotoka kuliko ya yeye. Kwa hiyo kitu ninachowaeleza wenzangu kwamba jumuiya ni mstari wa kweli ambao Mwenyezi Mungu pamoja na mitume ametuamrisha tufuate imani za kweli. Nafikiri mpaka nikifikia hapo sina la zaidi.
Shukrani sana. Kama tunavyoendelea kusisitiza na kueleza ya kwamba tupo katika historia za wanajumuiya wa Kusini, na leo ni tuko na ndugu yetu Bwana Ahmad Rashid almaarufu Tupege. Amejaribu kugusia baadhi ya mambo machache ambayo yana weledi wa ufahamu wake katika Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Labda nitarudi tena kwake baada ya dakika chache ili niweze kumuuliza ni mabadiliko gani anayohisi anayapata baada ya kuwa mwanajumuiya na kabla ya kujiunga na jumuiya.
Mabadiliko ni makubwa ambayo yametokea upande wangu, kwa sababu toka nimejiunga na jumuiya ni mtu ambaye nakuwa mtu mwenye huruma, mtu mwenye unyenyekevu, ni mtu ambaye mwenye kupenda, sipendi, yani kuna mabadiliko ambayo nayaona tofauti na kipindi ambacho nilikuwa si mwanajamaati.
Umewahi kupata msaada wowote wa Allah ambao inahakiki kwamba laiti kama ingelikuwa si mwanajumuiya basi ungepata madhila kupitia hilo, na kwa sababu umekuwa ni mwanajumuiya basi unacho kisa chochote ambacho unahisi Allah alileta msaada kwa sababu ya kuwa kwako mwanajumuiya katika?
Msaada hupo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Wakati nimejiunga na Ahmadiyya, kwanza mazingira ya kimaisha yangu yameweza kubadilika kwa 90% wakati nimejiunga na Ahmadiyya. Kwanza kile ambacho naweza nikakiomba mbele nikimtanguliza Mwenyezi Mungu na kunuia kabisa kwamba yeye Mwenyezi Mungu nisaidie, nimekwama kitu fulani, basi Mwenyezi Mungu nifanyia wepesi. Hata baada ya wiki 2 au 3 wewe Mwenyezi Mungu ananionyesha njia ambayo iliyo kwa sahihi, na nikafanikiwa kukipata kitu ambacho niliweza kukiomba mbele ya Mwenyezi Mungu, tofauti na muda ule ambao nilikuwa mtu ambaye sikuweza kujiunga na Jamaati ya Ahmadiyya. Kwa hilo ni faida kubwa ambayo naiona upande wangu, kwa sababu naweza nikawa na matatizo ya aina mbalimbali, lakini nikimtanguliza Mungu na nikamuomba kweli kweli, Mwenyezi Mungu anaweza akanisaidia. Kwa hiyo nina imani kwamba Ahmadiyya imenitoa katika giza fulani na kuniweka katika nuru ambayo inaniongoza kwa imani yangu kwamba nikienda hivi Mwenyezi Mungu anaweza akanisaidia bila wasiwasi yoyote.
Naam, tupo na Bwana Ahmad Rashid. Nini ujumbe wako kwa wale ambao kimsingi si wanajumuiya?
Asante sana. Ujumbe wangu kwa wale ambao hawajabahatika kuwa jumuiya, kuingia katika Jamaati ya Ahmadiyya, na waomba wasipende kusikiliza maneno ya kuambiwa na mtu yeyote. Mathalan, kitu kikubwa ambacho kinatakiwa, wewe fanya utafiti ndani ya jamaati. Hebu fika katika jumuiya ya Ahmadiyya ufuatilie mienendo ya wanajumuiya, ndipo utapata ukweli, umoja na ushirikiana na unyenyekevu ambao wanao wanajumuiya. Pale ndipo utatambua kwamba njia za haki wanazofuata Ahmadiyya ni sahihi au si sahihi. Kwa sababu mimi mwenyewe mpaka kufikia leo hii, maneno ambayo nilikuwa naambiwa na maneno ambayo nimeyaona mimi mwenyewe kwa macho yangu na matendo ya jumuiya, hauwezi ukafananisha na Waislamu wa aina yoyote. Wanajamati ni watu wa ajabu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, wenye ushirikiano, wenye huruma, wenye umoja na wenye utii na unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo napenda kuwaeleza wananchi wenzangu, karibuni katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya.
Tulikuwa na ndugu yetu Bwana Ahmad Rashid katika mwendelezo wa vipindi vya historia ya wanajumuiya wa Kusini. Kauli yake ya mwisho ni kwamba tujiepushe na kauli za kusikiliza watu. Mwisho wa siku ikawa na ile maneno ya mashaa mashaa Allah, amesema amesema. Uzuri wa jambo ni kuliendea kwa ukaribu na ulisikilize, ulifanyie tafakuri. Badala ya haya tuna la ziada.
Tunaweza kusema tu ya kwamba mwisho wa kipindi chetu hiki cha historia hii ndio mwendelezo au ndio mwanzo wa kipindi kinachokuja. Nasema ya kwamba wa akhir dawana alhamdulillahi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.